Mwana ukuu wa Mwaafrika, ninaamini unaendelea vizuri. Sasa tunajiuliza ni nini kinachofuata baada ya kifo cha Rais Ebrahim Raisi wa Irani. Baada ya kuzikwa, nini kinafuata? Naomba ufuatane nami hapa. Ebrahim Raisi alifikia karibu na kilele cha madaraka katika Jamhuri ya Kiislamu ya Irani na alipigiwa upato sana kupanda juu kabisa kwenye uongozi wa ngazi ya juu. Lakini amepatwa au alipatwa na hali ya ghafla ambayo haikutarajiwa. Kifo chake katika ajali ya helikopta siku ya Jumapili kimechochea uvumi unaoongezeka juu ya nani hatimaye atachukua nafasi ya kiongozi mkuu wa miaka 85 Ayatollah Ali Khamenei, ambaye afya yake imekuwa jambo la kuzingatiwa kwa muda mrefu. Hatima mbaya ya rais wa Irani mwenye misimamo mikali haitarajiwi kuvuruga mwelekeo wa sera ya Irani au kuitikisa Jamhuri ya Kiislamu kwa njia yoyote ile. Lakini itajaribu mfumo ambapo watu wengi au wenye msimamo mkali wa kihafidhina sasa wanatawala matawi yote ya mamlaka, waliochaguliwa na ambao hawakuchaguliwa. Mfumo huo utafanya maonyesho makubwa ya kifo chake na kushikamana na taratibu za kikatiba ili kuonyesha utendaji wakati unatafuta mwajiri mpya ambaye anaweza kudumisha umoja wa kihafidhina na uaminifu kwa Khamenei, anasema Dr. Sanam Vakili, mkurugenzi wa Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini katika taasisi ya Chatham House. Wapinzani wa rais watapongeza kuondoka kwa mwendesha mashtaka wa zamani anayeshutumiwa kwa jukumu muhimu katika mauaji ya halaiki ya wafungwa wa kisiasa katika miaka ya 1980, mauaji ambayo alikanusha. Watatumaini mwisho wa utawala wake utaharakisha mwisho wa utawala huu. Kwa wahafidhina, watawala wa Irani, mazishi ya serikali yalikuwa tukio lililojaa hisia, pia ilikuwa fursa ya kuanza kutuma ishara zao za mwendelezo. Wanajua ulimwengu unatazama, ulikuwa ukiangalia. Kwa miaka 40 katika simulizi za Magharibi, Irani ilipaswa kuanguka na kusambaratika, Profesa Mohamed Marandi wa chuo kikuu cha Tehran alisema. Lakini kwa njia fulani kimiujiza bado iko hapa na ninatabiri bado itakuwa hapa katika miaka ijayo. Nafasi nyingine muhimu ambayo lazima ijazwe ni kiti kinachoshikiliwa na kasisi huyu wa ngazi ya kati kwenye bunge la wataalam, chombo kilichopewa mamlaka ya kumchagua kiongozi mkuu mpya wakati mabadiliko hayo muhimu zaidi yatakapokuja. Rais alikuwa mrithi anayetarajiwa kwa sababu kama Khamenei mwenyewe alipokuwa kiongozi mkuu alikuwa mchanga, mwaminifu sana, mwenye itikadi ya kujitolea kwa mfumo ambaye ana utambuzi wa majina, anasema Dr. Vaziri anayehusika na mchakato huu usio wazi wa uteuzi. Majina yanayoonekana kuwa katika kinyang'anyiro hicho ni pamoja na mtoto wa kiongozi mkuu Mojtaba Khamenei. Hata kabla ya kifo cha rais kuthibitishwa rasmi, Ayatollah alitangaza katika chapisho la X kwamba watu wa Irani hawapaswi kuwa na wasiwasi, hakutakuwa na usumbufu katika masuala ya nchi. Changamoto ya haraka zaidi ya kisiasa itakuwa kuandaa uchaguzi wa mapema wa rais. Madaraka yamehamishiwa kwa makamu wa rais Mohamed Mokhber. Uchaguzi mpya lazima ufanyike ndani ya siku 50. Wito huu kwa wapiga kura ulikuja miezi michache tu baada ya uchaguzi wa wabunge wa Machi kufichua idadi ndogo ya waliojitokeza kupiga kura katika nchi ambayo ilijivunia kushiriki kwa shauku katika zoezi hili. Uchaguzi hivi majuzi, ikiwa ni pamoja na ule wa mwaka 2021 ambao ulimuweka madarakani rais kwenye kiti cha urais, pia uligubikwa na kutengwa kwa utaratibu wa wapinzani na wastani na wanaounga mkono mageuzi na bodi ya uangalizi. Uchaguzi wa mapema wa rais unaweza kumpa Khamenei na taasisi za juu za nchi fursa ya kubadili mwelekeo huo ili kuwapa wapiga kura njia ya kurejea katika mchakato wa kisiasa, anasema Mohamed Al-Shabani, mhariri wa tovuti ya habari yenye makao yake makuu London ya Amwajei Media.
Lakini kwa bahati mbaya hadi sasa hatujaona dalili za serikali kuwa tayari kuchukua hatua kama hiyo. Lakini hata ndani ya safu ya rais inaonekana hakuna mrithi dhahiri. Kuna kambi tofauti ndani ya kundi hili la wahafidhina, ikiwa ni pamoja na watu wenye msimamo mkali zaidi na wengine wanaochukuliwa kuwa waaminifu zaidi. Anasema Hamdizera Azizi wa taasisi ya wasomi yenye makao yake makuu mjini Berlin. Anaamini kuwa hii itaongeza ushindani wa sasa wa kugombea nafasi ndani ya bunge jipya na katika ngazi za mitaa. Yeyote anayechukua vazi la rais anarithi ajenda ya udhibiti wa ukomo wa mamlaka. Mamlaka ya mwisho ya kufanya maamuzi katika Jamhuri ya Kiislamu yako kwa kiongozi mkuu. Sera ya kigeni hasa katika eneo la jeshi, hasa katika eneo ni jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC ambao wana nguvu zinazoongezeka. Rais hakupiga risasi miezi kadhaa iliyopita wakati Iran ilipokabiliana na mvutano mkubwa na adui yake mkuu Israeli juu ya vita vya Israeli Gaza. Ilianzisha sauti ya hatari na kuweka tahadhari katika miji mikuu mingi, zaidi ya yote Teherani, juu ya uwezekano wa kuongeza kwa hatari zaidi. Lakini alipokuwa akiendelea na uongozi wake wa kila siku, Wairani walijitahidi kukabiliana na matatizo ya kifedha yanayozidi kuhusishwa na vikwazo vya kimataifa pamoja na usimamizi mbovu na ufisadi. Mfumuko wa bei ulipanda hadi zaidi ya asilimia 40. Sarafu ya ria ilishuka thamani. Jamhuri ya Kiislamu pia ilitikiswa na wimbi la maandamano ya ajabu yaliyosababishwa na kifo cha Mahsa Amini mwenye umri wa miaka 22 Septemba, 22 Septemba, ambaye alizuiliwa na polisi wa maadili kwa madai ya kukiuka kanuni kali za mavazi ya Iran. Wiki kadhaa kabla ya machafuko hayo, rais aliamuru kuimarishwa kwa sheria ya hijabu na usafi wa mwili ya Irani ambayo inawajibisha wanawake kuwa na tabia na mavazi ya heshima ikiwa ni pamoja na kuvaa hijabu. Lakini maandamano yaliongozwa na kizazi cha vijana wa kike wakipinga safu ya vikwazo vilivyowekwa dhidi ya maisha yao, hasa yalilenga hasira yao kwenye vikwazo halisi vya mamlaka, kiongozi na mfumo wenyewe. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema mamia waliuawa katika ukandamizaji huo na maelfu kuzuiliwa. Baada ya kuchaguliwa kwa idadi ndogo zaidi ya waliojitokeza kupiga kura katika uchaguzi wa rais katika historia ya Irani, rais hakuwa na mamlaka maarufu ya mtangulizi wake Rouhani. Anasema Shabani akimzungumzia kiongozi wa mageuzi Hassan Rouhani ambaye umaarufu wake wa awali ulichochewa na makubaliano nyuklia mwaka 2015 ambayo yalisambaratika wakati Rais Trump alipoiondoa Marekani kwenye mkataba huo kikamilifu miaka mitatu baadaye. Mazungumzo ya moja kwa moja kati ya utawala wa Rais Biden na timu ya rais yalipata mafanikio machache. Aliepuka hasira nyingi ambazo zilielekezwa kwa Rouhani na wapinzani wa Jamhuri ya Kiislamu kwa kiasi fulani, kwa sababu alionekana kuwa na ushawishi mdogo na asiyefaa, anaeleza Shabani. Ajali hiyo ya helikopta pia iligharimu maisha ya waziri wa mambo ya nje wa Iran Hossein Amir Abdollahian, ambaye alichukua jukumu kubwa katika kujaribu kuwasilisha kesi ya Teherani kwa walimwengu na kutafuta njia za kupunguza athari za adhabu za vikwazo. Wakati wa diplomasia ya dharura kuzunguka vita vya Israeli na Gaza, alikuwa sauti kwenye simu na uso katika mikutano na washirika wa Irani pamoja na mawaziri wa mambo ya nje wa Kiarabu na Magharibi waliokuwa na wasiwasi wa kutuliza na kudhibiti mivutano. Alikuwa njia muhimu ya kupitisha ujumbe, kilisema chanzo kikuu cha kidiplomasia cha Magharibi, lakini ilionekana kuwa ya kimfumo kwani mamlaka hayakuwa katika wizara ya mambo ya nje. Kifo cha ghafla cha rais kwa kawaida ni tukio la matokeo, lakini licha ya kuonekana kama kiongozi mkuu anayetarajiwa, alikosa uungwaji mkono wa kisiasa na maono yoyote ya wazi ya kisiasa, anasisitiza mchambuzi Esfandar Batmanghelidj, mkurugenzi mtendaji wa taasisi za sera za Bourse and Bazaar. Lakini watendaji wa kisiasa waliomchagua watarekebisha na kusonga mbele bila yeye. Mpenzi mtazamaji, Mwanaukoo wa Mwafrika, nikukumbushe tu kuwa hatutasahau Kumuongelea rais kijana mdogo kabisa Ibrahim Traore anayefanya mambo makubwa na anayefanya maajabu katika taifa la Burkina Faso, mtu ambaye Afrika inajivunia. Si peke yake, lakini hawa miamba watatu wakiwa pamoja, basi unaona kabisa ulimwengu wa magharibi namna unavyohangaika katika kuhakikisha kuwa wanataka kuwaondoa ama kuwaua, kwa sababu wamekuwa ni watu waliotia mchanga kitumbua cha nchi za magharibi, hususan Ufaransa, kwa sababu hawa makoloni yote au hizi nchi zao zilikuwa ni makoloni ya Mfaransa, ambaye kila uchwao amekuwa akiwatafuta, amekuwa akiwatafutia kesi, amekuwa akitafuta kutaka kuwapindua na kutaka kuwaua, majaribio ambayo yamekwama kwa sababu mtata na mtaalamu Vladimir Vladimirovich Putin yuko hapo akiwatia moyo, akiwaambia vijana wangu songeni mbele, nyuma, mbele mbele, nyuma mwiko. Kwa hiyo ndio mambo ambayo sasa huyu Ibrahim Traore amekuwa akiyafanya, kiongozi mdogo wa Afrika ambaye amekuwa tofauti na viongozi wengine, wao wakiwa wanajiwazia wao tu bila kuwaza wananchi, basi kwake imekuwa tofauti. Yeye amekuwa akiwawazia wananchi zaidi na raia zaidi kuliko kujiwazia maisha yake mwenyewe, kuliko kujilimbikizia pesa huku raia wakipata shida, lakini yeye ameamua kujali maisha ya wananchi. Asanteni sana, Mungu awabariki.